Mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Karima Story bwana, naona ameingilia na yeye baada ya huyu kakake na Diamond ambaye ni Romy Jones kuonekana design kama kapagawa fulani hivi baada ya kuona sasa mbona undugu unaanza kuvunjwa vunjwa ghafla.
Hatuelewi yani.
Mara huyu sio baba, wadogo zake sio tena wadogo zake, wakubwa zake sio tena wakubwa zake Diamond. Kwa design kama Romy Jones anaonekana kupagawa pagawa fulani hivi.
Anavurugika.
So akaja akaandika ujumbe kwamba nipo na waza tu siku na mimi ikigundurika kwamba sio ndugu na sina undugu na Diamond itakuwaje jamani? Je, mtanitenga? Mtani unfollow? Hamtopenda tena komenti zangu? Nitafukuzwa Wasafi? Sitotumia tena jina la kakake na Diamond, nitatumia aliyekuwa kakake na Diamond, au itakuwaje? So ni kitu ambacho Romy Jones alikuwa anajiuliza na watu wengi kwa kweli waliweza kuweka komenti zao, nadhani tumeshawaletea hicho.
Haelewi.
Na Mama Diamond akaja akamwambia, fala wewe, tuliza boli, wewe uko upande wangu mimi.
Okay.
Sasa Karima Story yeye bwana, baada ya kuona hivyo akaja akaposti wa ujumbe na kuja kuandika kwamba tumpigie simu Mama Dangote, ndo yeye anayejua ukweli. We mwanaume jikaze bwana, kwani usipokuwa na undugu na Diamond utakufa. Unaona, huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, mmesahau kuwa na Isiaka na yeye sasa hivi sio shemeji yake Diamond bwana.
Isiaka. Ni shemeji yake.
Sasa
Itakuwa ni shemeji yake tu hivyo hivyo.
kishikaji.
Kishikaji. Manake sio shemeji OG kama zamani tulikuwa tunamjua kwamba huyo ndo shemeji yake na Diamond kwa sababu kamwoa Queen Darleen. Basi atakuwa ni shemeji ya, kama mshikaji kwa sababu Queen Darleen alikuwa anaitwa dada kwa miaka kadhaa, miaka mingi. Huenda japokuwa Diamond alikuwa anajua kwamba hapo sio sister yangu. Huenda Queen pia alikuwa anajua hilo au alikuwa ajui. Kwa hiyo wataendelea tukutana hivyo hivyo kwa heshima.
Hivi si hata Isiaka kipindi anamuoa Queen Darleen manake na Wasafi ilihusika pale ndoa nini ile?
Fanyeje?
Kutoa toa neno ndoa nani?
Kumchangia, kuchangia. Labda zawadi zile zawadi, lakini anaoa shemeji afu tena umgharamike nyewe Wasafi. Au vizawadi zawadi zile za ya kadi zile si lazima, yani hata kama ukiwa wewe hapo ukawapa kadi na wenyewe Wasafi lazima watatoa vizawadi vyao, watatoa yani ile kadi, yani kwamba Wasafi tumetoa kadi wote Wasafi wote kama Wasafi, kwa maana yake wanahusika kufanyaje kwenye michango nini vitu kama vile.
Zawadi si ndio?
Kwa labda kugharamika.
Mimi nilikuwa nafikiria sasa hata hivyo zawadi hivyo si vinaonyesha undugu upo.
Vizawadi vyenyewe si vya ushikaji tu, ni sawa tu na utakapofikia hatua kuwa kama sisi, utatoa kadi kwetu ndugu na jamaa, wafanyabiashara, wana nani, watu wa kampuni wa media tofauti tofauti ambao wanakufahamu, baadaye watakuja watoe. Ni ushikaji, yani kama tu zawadi, yani kama tunatoa tu kadi za mialiko, single double nini, single double, tunakuja sisi ambao tuna wake zetu tunakuwa tunatupa double, tunakuja na double pale, double ni 60 tunalipia tu. Umeona?
Kwamba nyie na wake
Wake zetu inatoka double. Lakini nyie ambao mpo single, unapewa single kama single. Unakuja peke yako, hakuna cha kuita katoto si katoto ka jirani yako umekuja nako. Single. Sio double.
Huyu hapa akaja akasema kwamba dongo kwa Darleen hilo.
Kwamba hilo dongo loandika na aliandika Night Salam tena na nili Romy Jones.
La aliyoandika nani? Romy Johnson.
Kwamba itakuwa ilienda kwa Queen Darleen.
Hey, hata mimi nilisema hivyo. Kwa sababu kwamba Mungu tuwezeshe kujua baba zetu wa kweli kabla mambo hayajaribika. Kwa sababu kwamba mimi nitakubroko tu. Kwa sababu kwamba kwani Esma babake yuko wapi jamani? Kwa sababu kwamba haya maisha jamani. Kwa sababu kwamba ila anatia hadi huruma. Kwa hiyo posti zake na kuaje jamani? Kwa sababu kwamba yani Makonda angekuwepo sasa hivi wanaume wote wangeambiwa DNA ni bure, ili wasifiche siri kama mama, ili wanawake wasifiche siri kama Mama Dangote. Makonda jamani, rudi. Ila Mama Dangote bwana, nyange wa watu alikuwa tayari kashapumzika zake, sasa hivi wanamshtua tena. Dunia stop, I take glucose. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sio kama atakufa, je, dezo dezo itakuwaje?
Sio kama atakufa.
Sio kwamba atakufa, ila zile dezo anazopewa.
Kwamba nanili Romy Jones maisha fulani hivi, lakini anafanya kazi.
Maisha mserereko yani.
Romy Jones sio kwamba anafuata ila kwa Diamond bure, asubuhi tu anafika naomba hapo laki tatu. Unapewa pesa kulingana na kazi unayofanya. Mimi sidhani kama nawapa hela si za bure. Ni labda kuna zile off kama ndugu nini bana, Sasa Nasibu nimebanana kidogo, unajua kuna pesa kwa inahitaji kama milioni 6, sasa hapo nimepesa milioni 2. Kwa vipi kama ni boost ni afu turekebishe mambo fresh baadaye. Anamwambia basi, anamwambia nitakuchukua tu yote yote.
Simple simple tu hivyo.
Inawezekana, yani si mshikaji. Na hilo siende kama eti una shida ya milioni 6 alafu una 300,000, niongezee milioni 7, milioni 5 na 700,000. Hapo unashangaa. Itakuwa wewe unao kiasi kingi kuliko wewe unayemuomba. Mimi milioni 5, nimepesa milioni 1, niongezee hapo ndugu yangu, tutarekebisha masuala baadaye. Akwambia chukua tu yote yote wewe mdogo brother.
Umeingia sawa kwamba lazima uwe ndugu ya Diamond ndo uishi. Mimi nitakubroko tu tena haswa.
Ona
Sasa kwamba inasemekana mama Diamond na mama yake Esma, kumbe baba yake Bi Sandra ndio alimuoa mama yake Mama Esma, hivyo sio ndugu kabisa. Umeelewa huyu? Anasema kwamba inasemekana
Diamond na mama yake
mama yake Diamond na mama yake Esma, kumbe baba yake Bi Sandra ndio alimuoa mama yake Esma
Mama yake babake Bi Sandra ambao ni babake na nani na mama Dangote ndo alimuoa.
na mama Dangote. Mama yake mama kwamba ndo alimuoa mama yake na Esma ambaye ni mama Esma.
Sasa yani maana yake Esma sasa ni mjukuu wa nani?
Yaani maana yake kama baba yake Bi Sandra ndo alimuoa mama yake Esma, maana yake
Kwa hiyo Esma anamuita bibi. Anamuitaje?
Esma mama yake kwamba baba yake Bi Sandra ndo alimuoa mama yake na nani, maana yake ni mtu na dada yake sasa.
Mamake. Yes. Mtu nani?
Nani huyu anamaanisha mama Dangote
Mama Dangote na Esma ni mtu na dada yake.
si wa baba mmoja.
Yaani mimi nishachanganyikiwa hapa, niko obvious. Eh? Niko yani niko ovyo ovyo hapa.
Mwanza mtu.
Heshimiwe. Haya, yani hapo ndo yani hapo amenivuruga kwanza, nilikuwa nakaa natafakari hadi kaanza kuhusisha familia yangu, uhusiano, yani kwa uhusiano wangu mimi nahitaji hii. Eh? Hatari.
Huyu hapa sasa kwamba Dudu huyu alisema Diamond ni Mganda, mama yake ndo mtu wa Kigoma. Sasa Nyange ni kabila gani jamani? Tujue Dai ni Makonde au Msukuma?
Ashakuwa wa Morogoro huyo Mluguru.
Au ni Morogoro, Mruguru huyu.
Mtakuwa hata Morogoro hata kabila jingine si ni kabila gani?
Sasa kwamba we mtu anamkataa babake sembuse we rafiki yake. Mondi na mama yake ni hatari, ni hatari na nusu.
Kwa hiyo anahisi ni rafiki yake na Mondi. Jamani.
Mtu anamkataa babake sembuse.
Sasa wewe eti Mondi ni hatari na nusu. Yule sio rafiki yake yule, yule ni ndugu yake kabisa bana. Watu hawaelewi.
Wewe kama unakataa sio ndugu yake, tengeneza kesi umfunge Romy Jons.
Au kamtafutie babake mwingine. Ninyi ndio mnaombaga ushahidi sasa mpaka mnachanganyikiwa.
Sasa kwamba huyu mzee ana uchungu sana, maana hajasaidiwa kama anasema kwamba hajasaidiwa, yani kama ambavyo binadamu wengine wanasaidiwa. Amini anachokisema. Kwa sababu kwamba si inasemekana wewe na Diamond ni cousin na mama yako na mama yake Diamond ni ndugu, ama wewe ni ama, kwamba ama wewe pia kwamba ama wewe pia ni ndugu wa Diamond kwa mama, lakini babako ni mwingine. Alafu akaweka kimoji fulani cha kucheka. Kwa sababu kwamba huyu mama ni hatari balaa.
Ni moto akotea mbali.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa. Uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.